Mbalimbali yanayechukua ardhi ya wananchi kwa ajili ya matumizi mbalimbali kutolipia fidia au kwa mujibu wa sheria, uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sekta ya ardhi pamoja na sheria zake, taratibu na miongozo iliyopo, hadi haki zao na wajibu wao, uhaba wa wataalamu na vitendea kazi vinavyohitajika ili kukidhi mahitaji, kuweko kwa watumishi wa sekta ya ardhi wanaosababisha kero na wananchi hususan baadhi katika halmashauri. Mheshimiwa Spika, shukrani. Mafanikio ya wizara yangu yametokana na kuwepo kwa ushirikiano kati ya serikali, halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji na wadau wa maendeleo zikiwemo taasisi za fedha za kimataifa, Habitat, Shirika la Maendeleo Ujerumani, serikali ya Denmark, Sweden, Uholanzi, Uingereza, Marekani, China na Norway. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine napenda kumshukuru sana tena naibu wangu waziri kwa kunisaidia, watendaji wote wa wizara, vitengo na taasisi mbalimbali. Lakini narudia tena kuwashukuru sana kamati yangu pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa muda mwingi wa miaka 5 mmekuwa mnachagiza, akiwemo Waziri Kivuli Mheshimiwa Mdee. Najua leo atanisema sana, lakini sijui atanisemea nini, maana kero zake nyingi ziko humu ndani. Mheshimiwa Spika, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Ni wazi kwamba miongoni mwetu wako waliotangaza nia ya kugombea nafasi kubwa na wengine ubunge. Niwatakie kila laheri kila mmoja wenu. Hitimisho. Kwa mwaka wa fedha 15/16 wizara imeazimia kuendeleza mpango wake, na katika mwaka huu ujao wizara imejipanga kutayarisha mipango ya kuendeleza miji na vijiji na kusimamia na kupanga matumizi ya ardhi. Makadirio ya matumizi ya wizara. Ili wizara yangu iweze kutekeleza majukumu niliyoyaeleza katika hotuba hii kwa kipindi cha mwaka 15/16, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kama ifuatavyo. A. Mapato ya serikali bilioni 70.5. B. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 66 69 584 milioni 347 elfu. C. Matumizi ya maendeleo bilioni 13 455 966. Jumla ya matumizi ya mishahara, matumizi mengine na kila kitu ni shilingi bilioni 83 43 milioni 343 elfu. Kabla sijamalizia, ningeomba nitoe tena rai kama ifuatavyo. Nasema ole wao watendaji wa sekta ya ardhi wanaoendesha kazi zao kwa dhuluma, kiburi na kunyanyasa watu. Ole wao matapeli wanaojitajirisha kwa dhuluma na kupora na kunyang'anya ardhi ya wanyonge. Ole wao wote wanaojilimbikizia ardhi na kuvunja masharti ya umilikishwaji, hawaendelezi na walipii kodi, mashamba yao na viwanja vyao vitanyang'anywa. Lakini pia ole wao viongozi wa vijiji na halmashauri wanaouza ardhi kubwa nje ya uwezo wao kisheria na wanatumia njia ya rushwa na udanganyifu kumilikisha ardhi ya kijiji bila kuwashirikisha wananchi. Wizara yangu itaendeleza kasi ya kufuta miliki za watu wote wanaomilikishwa kinyume cha sheria na wale wote wanaomiliki sheria lakini wamevunja masharti ya umilikishwaji kwa viwanja na mashamba, nao watanyang'anywa, kama ambavyo mmeona kwenye taarifa wiki hii Mheshimiwa Rais amefuta mashamba hayo yaliyoandikwa. Wizara yangu itawachukulia hatua kali za kinidhamu na kisheria watendaji wote wa ardhi wenye tabia ya wizi, dhuluma, utapeli na wasio waaminifu. Saba, wizara yangu wakati wote itaendelea kuwatetea wanyonge wote wanaoonewa, kuporwa, kutapeliwa au kudhulumiwa ardhi kwa namna yoyote ile. Hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote anayewadhulumu wananchi wanyonge bila kujali nafasi yake kifedha, madaraka au uaminifu. Mimi naamini kwa ushirikiano wenu tutashinda. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote, kamati yangu, namshukuru mke wangu, nawashukuru viongozi wangu waliokuja. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na wewe. Sasa naomba kwa heshima yako na heshima ya bunge nitoe hoja. Naomba kutoa hoja.